Ibore shumata nibore enkop Enkai ai. Amu tadamu Enkai naishiu orais lang Samia. Tadamu tenebo orbarasa ololasirini pookin. Tadamu ilarikok le serikali, ole mila ole kanisa. Papa lang tarasi Enkai ai olorere pookin likirikito. Tamayiana pookin, tamayiana olaidipa aosho msumera, tamayiana ake sii looleku. Tamayiana pookin Enkai ai, amu yieunot inono naa nkidanyat inono. Meeta enemidimayu teyie, iyiolo ake ajo indimu pookin. Toina olino Yesu Kristu kitoomono iyie nikincho iyie enashe. Esai. Esai. Tenkarna Enkai Papa onoinoti wenenkiyang'et sinyati. Metaa Olaitoriani tenebo antae. Ashe kulo lang kamerani. Kwa majina naitwa Katekista Edward Leyan kutoka parokia ya Nainokanoka, kigango hiki tulicho cha Kapenjiro, nikiwa nimesali kuwaombea na kuwapatanisha hii vurugu iliyotutokea tarehe 15 kule Endulen. Tunaombea msamaha wenzetu waliofanya kosa hilo, tunaomba msamaha kwa ajili yao ili Mungu mwenyewe awe mpatanishi na watu wake. Hao ambao tunaomba msamaha, hao waliojeruhiwa, walioumizwa na viongozi wengine ambao nao pia walipata uchungu kama mimi ambaye nilipata uchungu nikiona damu ikimwagika, kwa sababu katika maandiko Bwana anasema nachukia mambo manne: mikono inayomwaga damu, macho yenye kiburi, na ulimi wa udanganyifu, na miguu inayokimbilia katika uovu. Kwa hiyo Bwana anayachukia hayo. Kwa hiyo hata nilipopata hayo nimeumia. Kwa hiyo tuliwaomba hao waliojeruhiwa watusamehe na kuwasamehe waliofanya, kwa sababu kitendo hicho hawajui walichokitenda. Kwa hiyo tunaombea sana wasamehewe na wale ndugu zetu walioumia. Tunaomba sana na taifa nzima tunaomba, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye hakosei. Tunaomba wasamehewe. Kwa hiyo tumekutana hapa kimila kwa kusuluhisha jambo hilo hata na kiroho kikanisa. Kwa hiyo tumekutana kimila. Ukiona majani yalikuwa wanawabariki watu, inaonyesha kwamba ni ubarikio. Kulikuwa kuna asali na maji waliochanganya kwa ajili sisi ni damu moja, na kila mmoja, kila mwanadamu aliyeumbwa mwenye sura na mfano wa Mungu. Maana yake sisi kila damu ni tamu, hakuna damu chungu, isipokuwa kwa wale waliokosea. Lakini tunaomba wasamehewe kwa sababu hata hakuna asiyekosea. Hivi vyombo vimetoka kwa Mungu, na nadhani ninyi mmeumbwa pia na Mungu. Na wale basi waliokuwa walipigwa, nasema pia kuna waandishi wa habari kama hao ambao wanatumia sasa hivi vyombo. Kwa hiyo naomba pia msamaha hao, maana yake ni ubinadamu. Na katika wale waandishi wa habari sio sahihi kuwapiga, wamekosea. Waliowaumiza wale wamekosea, lakini ndio tulikuwa tunaomba msamaha, ndio maana tumefanya upatanisho huo. Asanteni sana.
Jina langu mimi naitwa Ikoyo Roije. Tulipokusanyika leo hapa, tumekusanyika kubaliana na ile kitendo kilichotokea kibaya, kuzuluhisha ile kitendo kibaya kimeisha, na huku kwetu ile kitendo hakipo. Ni maeneo moja moja tu ile kitendo imetokea, lakini maeneo mengine haipo. Ile kitendo tumelaani, haitakuwepo tena. Sisi hapa kote tuko zaidi ya hapa tumekusanyika rika zote, kwa hiyo kuanzia rika kubwa na wadogo wote tuko hapa kwa sababu ya lile tendo letu tuliokubali kusema tuondoke kwa hiari na tuondolewe kwa siku yoyote serikali tukikubali. Tumekusanyika na viongozi wetu, tuko tayari kwenda kwa saa yeyote. Ile ni kitendo kibaya kwa sababu hata kila mtu hapendi ile kitendo cha kupigana. Ile ni mbaya kabisa, tumelaani. Haitatakiwa tena. Naishauri jamii iache kabisa hilo, isiendelee tena na Ugomvi aina yoyote.
Kesoi Mepukori,
Yeye anaitwa Kesoi Mepukori, ni mkazi wa kijiji cha Kapenjiro,
nara olaiguanani le Kapenjiro.
ni kiongozi wa mila.
King'idate Kapenjiro amu etadua serikali kuu peeponu Samia nelotu adol iltung'anak.
Tunashukuru sana kwa kauli njema ya mama yetu Samia Suluhu ya kututambua kwamba kuna watu waliokuwa wamepotea.
Nikijo karibu amu kinoto tatizo ninoto Tondulian nikimba kijito metaduaki lelo tung'anak torrono naleng ina mua nataasutua.
Anasema tunailaani kitendo kilichotokea Endulen tarehe 15 ya kuwapiga waandishi wa habari na mkalimani wao, na tunailaani sana jambo hilo lisitokee tena,
Netumoki amu ketaara lelo tung'anak pesho.
kwa sababu wamewapiga na kuwajeruhi waandishi hao bila hatia yoyote, kwa sababu walikuwa wanatoa elimu kwetu,
Nikijo ore lelo iltung'anak torrok naleng
na hao tunailaani kitendo hicho kisirudie tena, ingawa leo tumefanya zoezi la upatanisho.
kiminie naa ena toki tena murua metii tukul.
Tumeipoteza leo, hilo swala halitotokea tena.
Kimba naleng irpayiani kituak niba ilooti kimbaitie tukul ina toki mejing enakop.
Tumelaani leo wazee wote wa mila, wa mama na hata watoto kwa ujumla, lisitokee jambo la namna hiyo tena.
Kinotito ilaiguanak pookin nikijo maiminie ena toki amu torrono.
Tumekutana viongozi mbalimbali wa mila na wale wa serikali pia, tumewashauri hilo swala lisitokee tena.
Idurraki ake tenakop nkatitin mara mbili.
Hili swala la uhamisho ni swala la hiari.
Idurraki aapuo loosimengoti enkata naado peelotu ele sokoni enakop.
Anasema kuna mambo yanafanyika hapa, elimu inayofanyika ya kuhamasisha watu wahame.
Neitu eyarai.
Hivyo kama inavyotamka hivyo, ni tamko hili ni la hiari, kwa hiyo lisitokee ugomvi.